Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah bi ni'mati al-islam wa kafa biha an-ni'ma. Alhamdulillah. Dear respected brothers and sisters, Rabbi shrah li sadri. Kwanza kabisa nipenda kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na pia nipenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, mada ya leo hasa ilikuwa ni kuhusu masiku 10 haya ambayo ya Dhul Hijjah pamoja na siku ya Arafa yake mwezi 9 pamoja na Idi yake. Kwa hivyo alhamdulillah, ukiangalia kabisa tunaona kwamba kuna hadithi nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifia kuhusu siku za Arafa, siku ya Arafa pamoja na masiku 10 ya Dhul Hijjah. Kwa hivyo kama tulivyokuwa tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachagua, kaumba ulimwengu na baadhi ya sehemu nyingi, na kachagua baadhi ya zile sehemu alizoziumba kuna sehemu tukufu zaidi, na pia katika malaika kawaumba, na kuna baadhi ya malaika huwa ni watukufu zaidi, na katika binadamu pia Mwenyezi Mungu au katika manabii kaumba, na ndani ya manabii au mitume kuna waliokuwa wana daraja kubwa zaidi au ya juu zaidi au watukufu zaidi, na katika binadamu wa kawaida pia ni hivyo hivyo. Na pia katika masiku Mwenyezi Mungu kaumba miaka na karne. Katika karne kuna karne ambazo zinakuwa ni ambazo zinajulikana kama ni karne muhimu sana ambazo zina utukufu ndani yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kathibitisha haya kwa kusema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na pia katika miaka kuna miaka ambayo huwa ni miaka ambayo inakuwa mitukufu zaidi, na katika miezi kuna miezi mitukufu kama Ashhurul Hurum tunavyojua, mmoja wake ni huu ambao ni Dhul Hijjah ulioingia au tuliokuwa nao sasa hivi. Na katika masiku kuna masiku yalikuwa matukufu yametajwa mengi, na baadhi yake ni Lailatul Qadri na masiku mengine kama masiku haya walayali al-ashr ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapia ndani ya Suratul Fajr, wal fajri wa layalin ashr washaf'i wal watr. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba walayalin ashr kutokana na mufassirun wengi ni kwamba au kauli jamhur ni haya masiku 10 ya Dhul Hijjah. Naam, kwa hivyo kama tukiendelea tutagusia tu kwamba ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisimulia na amezihimiza zaidi kufanywa na malipo yake huwa hayana comparison na yani na ibada inayofanywa katika nje ya masiku haya. Ukilinganisha malipo yake huwa ni malipo ya juu zaidi na malipo makubwa zaidi. Ndio maana tunaona katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia siyamu kwanza. Kwa mfano tukianza siyamu yauma Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablah wa sanata allati ba'da, kwamba siyam ambayo itafungwa mtu atafunga siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hufuta madhambi ya mwaka uliopita na baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anataraji, ahtasibu, ninataraji ala Allahi an yukaffira sanata allati qablah wa sanata allati ba'da, ya kwamba nataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka au baadaye au mwaka unaokuja unaofuata. Kwa hivyo hii tutaona kwamba umuhimu wa hiyo yaumu Arafa, na ambayo siku iko katika haya masiku 10 ambayo tumeyataja. Na pia kuna hadithi imepokewa na mama waumini ambayo Ma min yawmin afdalu inda Allahi min yawmi Arafa, hakuna siku yoyote ilikuwa bora zaidi kuliko siku ya Arafa. Yanzilu Allahu ta'ala, yani hadi ila akhir hadith. Na pia tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafakharisha watu kwa malaika wake jioni ya Arafa, na husema watazameni, undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu wamenijia wakiwa timtimu wamejaa vumbi. Kwa hivyo hapa utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifia, na ndio maana utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapokutana watu katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kuleta tasbihat, tahlilat, kuleta hizi tasbih, tahlil, hizi takbir hizi ni katika mambo ambayo subhanahu dhikrullah, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala dhikrullahi akbar. Qalat Aisha inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min nar min yawmi Arafa wa innahu yani ila akhir alhadith. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hadithi iliyosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku anayoacha Allah kwa wingi huru waja kutokana na moto kama siku ya Arafa. Kwa hivyo na haya masiku 10 kama tunavyosema kwamba hakuna masiku 10 ambayo yaliyokuwa muhimu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko masiku 10 haya ya Dhulhijja. Kwa hivyo tutaona kwamba ibada yoyote ambayo inafanywa ndani ya Dhulhijja ni ibada ambayo haina mfano wake kulinganisha na miaka au miezi, sio miaka, ni miezi ambayo iliyobakia. Hata siku 10 za Ramadhani au 10 la mwisho Ramadhani, utakuta masiku 10 ya Dhulhijja ni bora zaidi kuliko hata masiku 10 ya Ramadhani, masiku 10 ya mwisho ambayo huwa tunazungumzia sana katika siku za Ramadhani. Alhamdulillah, kuna dhikr ambazo tumeambiwa khairu dua dua yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa, na yaliyo bora kabisa niliyosema mimi na manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo ndugu Waislamu na wale ambao wote ambao wanatusikiliza, Arafa ni kitu gani? Arafa ni siku, Arafa ni yani mwandamo, mfano hii yani inajiambatanisha na mwandamo wa mwezi au Arafa. Tukisema kwamba kufunga siku ya Arafa ni Arafa ni sehemu, Arafa ni matendo. Kwa ufupi, maulama ambao wa zamani na wa sasa, wachache waliokuwa sasa wamehtilafiana katika kidogo tu. Tukiangalia zamani, ilikuwa tunakuta kwamba kila kitu baina ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha hakuna tofauti, yote huwa mwezi ndio kitu muhimu, kuandama kwa mwezi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anasema kwamba yoyote idha raaitum hilal Dhulhijja wa arada ahadukum an yudahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, yoyote kati yenu atakayeona mwezi wa Dhulhijja wa arada ahadukum an yudahi, na yoyote atakayetaka kuchinja basi asikate, ajizuie kukata nywele na adfar na kucha. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba imeambatanishwa hilal na ile Idi, imeambatanishwa hilal na ile Idi. Kwa hivyo tutakuta mambo kama haya hata katika Eid al-Fitr, Ramadhani ikimalizika tu mwezi ukiandama, Idi nyingine inaingia. Sawa. Kwa hivyo tukiangalia hapa Swala linakuja, kwani kuna baadhi ya watu wanasema funga ya Arafa haina haja ya mwezi, na ile ni kwa sababu ya mahujaji kusimama Arafa, na wao wanaitakidi kwamba imeitwa siku ya Arafa kwa sababu ya mahujaji kusimama Arafa. Sasa hapa na wengine wana ushahidi wao, lakini ushahidi ambao umethubutu kwa maulamaa wengi kabisa ni kwamba matali yanatofautiana, na ile Arafa, neno Arafa sio kwamba na kule kufunga ni kwamba mahujaji wao hawafungi, mahujaji wao na ile kwamba hakuna hija bila ya kuwepo Arafa ni kwamba wale ni kwa mahujaji, sisi haituhusu ile kusimama, ni wao kule, lakini sisi kufunga ndio inatuhusu. Lakini je, kuna kuambatanisha, yani kuna connection gani baina ya sisi kufunga na kule watu kusimama? Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kabla ya ibada ya hija kufaradhishwa. Na vipi siku ya Arafa ilikuwa imetajwa au siku ya Arafa ilitajwa baada ya kufaradhishwa hija? Kwa nini Mtume alikuwa akifunga siku za tisa zile, mfungo mosi, pili, tatu mpaka tisa, ambayo ilikuwa ikijulikana kama ni siku ya Arafa kabla ya kufaradhishwa ibada ya hija, kwamba mahijaji wasimame katika sehemu zile za Arafa? Naam, utakuta kwamba yani imesimuliwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu siku ya Arafa, yani toka nani mtume ambaye Nabii Adam na kabla ya Nabii Adam alayhi salam. Imesimuliwa hii katika hadithi, yani kabla ya Nabii Adam alayhi salam, kwamba tutakuja kwenye hadithi baadaye kidogo, tutaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwenye mgongo wa Nabii Adam, na hii sehemu au hiyo siku ilitajwa ambayo ni Arafa wakati huo. Sasa utakuta hapo kabla au kabla Nabii Adam hajawa tayari Nabii Adam. Kwa hivyo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea katika habari hii ambayo hadithi yake tutaitaja. Naam, kwa hivyo utakuta matali ile kuonekana kwa mwezi kuna ikhtilafiana, na tumetaja kwamba baadhi ya masahaba kama Muawiya, yeye alikuwa kama sehemu za Sham, na Abdullah bin Abbas pia yeye alikuwa upande mwingine wa hapa Hijaz, na kuna baadhi ya masahaba kama Kuraib alikuja akakutana na Abdullah bin Abbas akamwambia kwamba huku wenzetu wametutangulia huko Sham, unahisi vipi? Akasema sisi matali yetu ni tofauti, kwa hivyo tunafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tutafuata hapa, matali yetu ni tofauti. Kwa hivyo au tutakapouona mwezi sisi ndio tutakapofungua. Kwa hiyo kila mmoja inamaanisha hapa ni hao ni masahaba kutokana na enzi za masahaba. Na pia kuna watu wanasema kwamba sawa, haya ni baadhi ya matali, kuna tofauti gani ya baina ya muandamo wa mwezi wa Dhul Hijjah, mwezi wa Eidul Fitri na Dhul Hijjah? Tofauti hakuna, Yote ni sawa kwa mujibu wa maulamaa wengi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam na wanafunzi wao wengi, na isipokuwa Imam Ahmad bin Hanbali ambaye yeye peke yake ndio anasema kwamba mwandamo uwe ni mmoja na watu wafuate hivyo. Lakini baadaye mwanafunzi wake katika watu wanaomfuata madhehebu ya Imam Ibn Hanbali kama Ibn Taymiyyah na wenzake wamesema kwamba alikusudia yale maeneo yake karibu tu Imam Ahmad bin Hanbali. Kwa hivyo utakuta kaulu jamhuri ni kwamba hii Arafa kuna wengine wamechukulia kwamba ni mahujaji wakisimama na wao ndio wafunge, hivi ndio walivyochukulia. Lakini maulamaa wengi wanachukulia kwamba kama vile miaka yote kabla ya mawasiliano kufika, hii ndio ilikuwa ikifanyika miaka yote, au kama mtu kama na wazee wake miaka 70 sasa hivi au miaka 80, ilikuwa mwandamo ndio siku zote ndio unaofuatwa, mwezi mosi, pili mpaka mwezi 9 ambao ndio unajulikana yaumu Arafa, na siku hii inajulikana kabla ya kuumbwa nani Mtume Nabii Adam alayhi salam, na kuumbwa kwake baadaye ikawa inajulikana hivyo wakati yani Saidina Adam alayhi salam anayejua siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufaradhishwa hija anayejua siku ya Arafa, na ile siku ya Arafa alikuwa akiifunga pia. Na kwa hivyo inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Na pia naweza nikakumbusha tu kitu kimoja, naweza kukumbusha tu kitu kimoja kwa wale ambao mtu atakuta, mfano atakwenda sehemu atakuta watu wanafuata Saudia, mfano mahujaji kule wakisimama na yeye ndio wanafunga, yani mtu asije akatokezea akawaparaganya akasema mnafanya sivyo, kwa sababu nyinyi lazima mfuate mwezi wenu, muhisabu mwezi mosi, baada ya mwandamo mosi, pili, tatu mpaka 9 ndiyo. Naam. Kwa hivyo lazima mfanye hivyo na msifuate kule. Kama watu tayari wanafuata Saudia na mawasiliano na kila kitu, mtu asije akawaparaganya, kwa sababu zaidi unity ndio muhimu, umoja ndio muhimu, na umoja ndio muhimu. Kwa hivyo kwa mfano ilitokezea miaka ya nyuma East Africa nzima walikuwa wakifunga na kufungua kwa wakati mmoja, na pia ilikuwa kuswali au kusherekea Idi Arafa wakati mmoja. Sasa imetokezea pengine watu wameenda kusoma Saudia au sehemu nyingine, mtu kurudi akataka kila mtu afuate Saudia. Sasa imekuwa nyumba moja, imekuwa baba, ndugu, mama, kila mmoja utafaruku, kila mmoja ana siku yake ya kusherekea au ya kufungua au ya kufunga Arafa. Kwa hivyo haya, vipi ule umoja wa watu wote kule kwao, au kuwaparaganya watu, baadhi ya watu waka. Kwa hivyo hapa utakuta katika dini ya Kiislamu yule ambaye anakuja akaona watu wameshikamana katika dini kufanya kitu kimoja, akaleta rai yake, japo kwamba inakubalika pia rai yake ya kuwaparaganya watu, kule kuwaparaganya watu, basi yule inakuwa ana makosa. Kwa hivyo hapa ndo nasema, nahimiza kama kutakuwa na uwezekano kuwaleta watu pamoja na dunia nzima ikawa kufanya kitendo kama hichi, alhamdulillah, la bas. Lakini isije kuwa kwa sababu mtu ukasema sasa hivi kuna simu, sasa hivi kuna TV, sasa hivi hiyo sio sababu za kufanya kwamba watu yani kwa sababu yani kuna matatizo yatatokezea tu, kuna matatizo kwa ndani yake. Na huko maulama ambao kama Al-Fauzani, Sheikh bin Bazi na Uthaymin, hawa ni maulama wa Saudia wanaotegemewa, wote wanakubaliana na matali tofauti kwamba wanasema, wanawahimiza watu nchi yako, nchi yako, ile barnamiji ya mwezi ya nchi yako unaifuata ile. Hata katika mambo ya kufunga Arafa unafuata barnamiji ile katika mwezi wa 9 ndio siku ya Arafa, usifuate vile kutokana na. Lakini kama tunavyosema, Kama itakuwa nchi nzima inafuata Saudia, kule wamesimama, hakuna tatizo lolote, hata kama uko mbali. Lakini kama tayari watu umewakuta wanafuata matlai yao, ukasema wanafanya rongi wewe, alafu ukaanza kuwaparaganyisha ikawa makundi sasa, pale yule aliyokuja akafanya vile ndio anakuwa na makosa. Kwa hivyo alhamdulillah, haya ni machache tu, na kuna mambo mengi ambayo katika kudiscuss katika masuala haya, lakini tutakomea hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie, Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.